Ambapo kinachopita hapa hizi ni facility za takataka zile baada ya operation, ambao nyingine zipo kwenye chumba cha maiti. Hapa ni chumba cha kufulia, laundry.
Salama. Habari zenu? Yeah, ultrasound.
Yeah.
I think next month unaanza na X-ray.
Yes.
X-ray upande ule kule, sio?
ECG.
Maana yake tumepata ziara ya kina leo, tunataka chumba tu cha operation, setup yake.
Mheshimiwa Rais, karibu.
Mheshimiwa Rais, sasa tunakwenda kuona maabara. Chumba cha dawa, lakini
Leo tuko hapa tukiadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi kwa kufungua jengo la hospitali ya wilaya katika wilaya hii. Na hii ndiyo njia nzuri zaidi ya kuyaenzi mapinduzi yetu. Tunapokuwa tunasherehekea mapinduzi ya mwaka 64, basi tunafanya hivyo kwa ufunguzi wa majengo mbalimbali ambayo ni ya kimaendeleo. Toka nimefika hapa Pemba tumeshafanya kazi hiyo kwa skuli za ghorofa na leo kwa hospitali hii ya wilaya. Haya yote haya yana lengo la kufanya huduma zetu za afya katika maeneo yetu ziwe bora zaidi. Sasa hivi sitegemei akina mama wajawazito waendelee kupoteza maisha kwa uzazi, kwa sababu ukifika hapa kwanza ni karibu na maeneo mlipo, lakini pili, hata ikihitajika operation utafanyika hapa hapa. Hili ni jambo la maendeleo, ni jambo la mapinduzi. Tuendelee kuunga mkono jitihada hizi za serikali. Lakini nataka niseme moja la mwisho, nalo ni kwa ndugu zetu wanaotoa huduma, madaktari, wauguzi na wafanyakazi wa afya kwa ujumla. Majengo ni sehemu moja tu, huduma ndio sehemu ya pili muhimu. Tunakuombeni ndugu zetu madaktari, wauguzi na wafanyakazi wengine wa hospitali, sote tujitahidi kutoa huduma za hali ya juu. Leo watakuja watu hapa, lugha yako wewe muuguzi, ile lugha yako tu ni nusu ya matibabu. Ukiongea na ukimzungumzisha mgonjwa vizuri, unampa amani, unampa unafuu kabla hajapata hata hiyo huduma yenyewe ya tiba. Ombi langu, tuendelee kuhakikisha tunawahudumia wagonjwa wetu vyema. Hospitali tunaoifungua leo hapa, hospitali ya wilaya, ina huduma zote muhimu ambazo tunazihitaji, na kipekee tumeanza na utaratibu mpya wa kutoa huduma za afya. Tumeanza na utaratibu wa kuruhusu sekta binafsi ishiriki katika utoaji wa huduma. Maana yake ni nini? Maabara tuliyokuwa nayo hapa itaendeshwa na sekta binafsi. Nini dhamira yetu katika kufanya hivyo? Dhamira yetu ni kwamba isitokee siku kifaa kimeharibika tukaambiwa tusubiri mchakato wa manunuzi ikachukua miezi 6. Hawa wanaotoa huduma ya maabara hapa, mashine yao ikiharibika leo, kesho lazima walete nyingine, ama sivyo tunavunja mkataba wao. Kwa hivyo hakutokuwa na siku mtu ataambiwa hapa hakuna kifaa kimeharibika, si cha maabara wala si x-ray wala si kifaa kingine, kwa sababu tuna mkataba nao.
Sio majengo tu, hapana. Lazima tuhakikishe kwamba kila mwananchi anafika katika hospitali anapata huduma safi kabisa bila ubaguzi wowote. Kwa Mheshimiwa Rais, hiyo kazi tunaichukua na tutaifanya, na kwa kweli tumedhamiria kukuweka katika hali unayostahiki. Wewe ni mtu mwema mwenye nia safi ya kujenga nchi hii, tuko pamoja na wewe.
Mapinduzi!
Dr. Mwinyi oye!
Oye.
Ndio. Atamuonyesha njoo huku wewe.
Dr. Hussein oye!
Imekamilika. Nafurahi. Hongera.
Tunazo 10. Naamini zitasaidia japo ni kidogo, lakini NMB bado milango ipo wazi na tunakaribisha maombi. Mheshimiwa Waziri, tunakukaribisheni sana. Asante sana.
Ingawa kidogo lakini changara.
Mheshimiwa Rais, tukiwepo hapa.